Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kufundishana na kuelimishana kuhusu mambo yetu ya dini mbalimbali, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chaneli yetu pendwa hii ina mambo muhimu sana, inafundisha, inakuwa inafungua vitabu na inakuwa inatoa faida mbalimbali, hasa katika hichi kipindi ambacho tunaenda nacho leo. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nimeamua kuja na kitu kingine kabisa, ili kitu hichi kiwe na faida kwako, ili kitu hichi kiwe na manufaa kwako, na ili vitu vinavyokuja mbele uwe unavipata mara kwa mara. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, ili hizi faida zinazokuja mbele inshallah uzipate. Na pia hii linki watumie wenzako wa subscribers na pia wa comment, ili wapate faida nyingi inshallah kupitia channel yangu hii ya YouTube. Leo nitakuja na hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema waruya, na imepokewa, kitabu ni hichi hapa Almusabbiati, ndicho ninachokisoma mimi. Waruya, na imepokewa an Abi Huraira, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amwiradhi Abu Huraira, qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimman tala'at alayhi shams, rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Mtu kusema maneno haya au mimi nikisema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, kusema maneno haya tu, Mtume asema ahabbu ilayya, basi maneno haya yanapendeza sana juu yangu, min man, kuliko talaat alayhi shamsi, vitu vyote vilivyochomozewa na jua. Maneno la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, maneno haya ni bora zaidi kuliko vitu vyote vya duniani vilivyochomozewa na jua. Hakikisha unaposema maneno haya, basi fadhila zake utapata ni kubwa, utakuwa ni mtu bora kuliko vitu vyote vya dunia nzima ambavyo vimechomozewa na jua. Usiache kusoma adhkari hii, usiache kusoma tasbihi hii, usiache kukosa faida hizi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukisema mara moja tu, basi utakuwa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko vitu vyote vilivyochomozewa na jua hapa duniani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tupate fadhila hizo, tutamke maneno haya kila siku japo mara moja tu, ili tupate faida hizo inshallah. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.